Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu, wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini wa dini hii ya Kiislamu, kutiba alaykumus siyam, mmefardhishiwa ibada ya saum. Ibada hii ni ngumu na hata ikaja kwa majuhuli, kana kwamba hajulikani alofardhisha nani. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walofardhishiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Qaumu Nuh wamefardhishiwa, qaumu Shuaib, qaumu Musa, qaumu Dhulkifl, qaumu Ilyasa, qaumu Ilyasa alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Nyumati zilizopita Qur'ani inatuthibitishia ibada ya saum walipewa. Ina faida gani? Allah asema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu.
As-sawmu haqiqiyu, ile saumu ya hakika, ulama wanasema inataamal au inataallaq na moyo. Njaa inakuwa tumboni, lakini faida yake inakuja kulainisha nafsi. Na ndio maana Ramadhani mimi naiita ni kulia. Ramadhani ni madrasa, tumekuja kujifunza takwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu hakusema kutiba alaikumus saum, amesema kutiba alaikumus siyam. Ukisema saum ni jambo fupi, hata kuzungumza kunaitwa saum. Bi Maryam anawaambia watu inni nadhartu lirrahmani siyaman, la inni nadhartu lirrahmani sauman, mimi nimetia nadhiri kwa Mwenyezi Mungu sizungumzi. Falan ukallima alyawma insiya, leo tu siongei na mtu, lakini kesho naongea, kwa sababu ni jambo fupi likaitwa saum. Lakini huku imekuja kwa siyam, ina maana kwanza ni jambo endelevu na inatakiwa ubaki nazo zile tabia za saumu mpaka itakapokukuta Ramadhani ya mwaka kesho tena insha Allah. Hii ndo maana ya siyam, kutiba alaikumu siyam, mmefardhishiwa ibada ya muda mrefu, ibada ya saum. Halafu la'allakum tattaqun, sio la'allakum mwe na mali, la'allakum mpate cheo, la'allakum la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu katika vyeo vyote vya dunia na katika fahari zote za dunia. Alwadhifa, president ukawa raisi, alwadhifa ukawa waziri, wuzara, alwadhifa ukawa imamu, alwadhifa ukawa muadhin, alwadhifa uwe yoyote. Hivi vyeo vyote hivi ni vidogo. Allah anathibitisha cheo kimoja tu, inna akramakum inda Allahi atqakum. La ilaha illa Allah, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu atqakum, mcha Mungu. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kutupa cheo kinachofunika raisi, kinachofunika imamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yote haya qabail shatta, bilad shatta, tafakhuran baina nnas, qarati, anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumekuumbeni mbea mbili, mke na mume, na tukafanya qabaila litaarafu, makabila manasaba, mpate kujuana. Lakini tunayemtambua sisi kwa ubora ni mcha Mungu, hata awe mweusi, hata awe maskini. Sasa Ramadhani ingesema la'allakum, ili mpate kuwa wenye mali, bado kuna watakaotuzidi, ili mpate kuwa mawaziri, bado juu ya waziri kuna mwingine, lakini la'allakum tattakun, attaqwa milaqul hasanat, ili mpate kuwa wacha Mungu. Raisi ana kitambulisho bila shaka cha urais. Wewe raia unacho kitambulisho cha uraia, yeye asiwe na kitambulisho? Headmaster ana kitambulisho chake, mwalimu ana kitambulisho. Mimi leo nimekuja na gari, ladaiya rukhsatun, nimeacha ndani ya gari, nimekuja na leseni ile inanitambulisha kwamba mimi ni dereva. Na mtu mwingine utakuta akiipata leseni au passport ni kitambulisho, basi ana kibusu, kwambia nipata maisha. Akipata chochote katika vyeti. Sasa takwa ni cheti kikubwa kuliko cha rais. Takwa ni cheti kikubwa kuliko cheo chochote duniani, kwa sababu takwa ni kitambulisho cha kwenda peponi. Akthara nnas Mtume anaulizwa ni yapi mambo ambayo yatawaingiza watu kwa wingi peponi, akasema taqwa Allahi wa husnul khuluq. Akthar ma yudkhilu nnasu aljannata, kinachowapeleka watu kwa wingi peponi ni takwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema lengo la hii saum haqiqiyu la'allakum tattaqun, bimaana yuridu Allahu an yazraa fi qulubina zar'an ismuhu taqwa.
Mwenyezi Mungu anataka aoteshe mche katika vifua vyetu, jina lake ni uchamungu. Ramadhani hii inaleta daraja kubwa kuliko yoyote. Lakini si hayo tu, ili jambo ni kubwa na mwezi wenyewe ni mkubwa. Miongoni mwa makubwa yake, Ramadhani peke yake ikifika, katika hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, futihat abwabu sama, riwaya nyingine futihat abwabu aljinan. Ikiingia Ramadhani, milango ya pepo inafunguliwa, kwani siku nyingine haifunguliwi. Wa ughliqat abwabu nirani, milango ya moto inafungwa, kwani siku nyingine milango ya moto haifungwi. Wasufidati shayatin, lakini pia na mashetani wanatiwa pingu. Hili la mashetani tukianza nalo, hakuna mwezi hata mmoja katika miezi yote hii ya Allah mashetani wanatiwa pingu, ila mwezi peke yake wa Ramadhani. Lakini milango ya pepo inafunguliwa, sometime inafungwa. Sasa nisikilize, ukienda kama ni Ikulu au ukaja nyumbani kwangu ukagonga, au nikajua unakuja ndo nikakufungulia, afu ukaingia, heshima yake ni ndogo. Lakini ukija ukakuta milango yote iko wazi, imefunguliwa kabisa, Ikulu, White House, baada ya fulani kuonekana anakuja. Sasa Mwenyezi Mungu ni uhakika hii Ramadhani itatuingiza peponi. Kwa hiyo ile heshima, milango ya pepo yote minane inafunguliwa na zile pazia mbovu zote zinaondoshwa. Hii yote unaipata Ramadhani. Lakini Ramadhani ni nguzo ya nne katika arkani al-Islam. Lakini nguzo hii ni nguzo ya ajabu. Hizi nguzo tano karibia zote unazipata ndani ya Ramadhani. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija sina miezi maalum, lakini umra anytime unaweza ukaenda. Sasa Ramadhani inakuruhusu kwenda kufanya kitendo cha hija cha umra. Hivi sasa kuna watu ndani ya Ramadhani wameenda umra. Ndani ya Ramadhani kuna ibada ya saumu, ndani ya saumu tayari umeshafunga. Ndani ya Ramadhani kuna sala, lakini ndani ya Ramadhani unaweza ukatoa zaka. Usitoe ile zaka, kuna zakatul fitr, nayo ni sehemu ya kutoa zaka. Kwa hiyo zile arkani lislami ngapi zile? Khamsa, shahada nini, bado zote unaweza kuzitekeleza ndani ya Ramadhani kiasi ambacho miezi mingine huwezi kufanya hayo. Hii ni Ramadhan al-Mubarak. Allah anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwanza Ramadhan heshima yake imesimuliwa kwa jina lake ndani ya Qur'an, lakini mbali ya kusimuliwa ndo Qur'ani imeshushwa, bali mimi nitakuambia katika hadithi ya Mtume sahihi, si Qur'ani peke yake, vitabu vyote vya Mungu vimeshushwa Ramadhani, na siku zilizoshushwa Mtume kataja. Qur'ani ilishushwa mwezi 24 Ramadhani, akasema Mtume suhufi Ibrahim imeshushwa Ramadhani, Taurati, Zaburi zote zimeteremka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu si mwezi wa kawaida kawaida, na ndio maana ndani yake una usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr. Lakini pia kutokamana na izza, kutokamana na heshima ya Ramadhani, Allah anaiheshimu ibada ya hija. Hajasema hija ni yake, hajasema. Anaiheshimu sana ibada ya sala, hakusema sala ni yake. Anaheshimu sana ibada ya zaka, kodi ya Mwenyezi Mungu anapata kila mwaka, hakusema ni yake, ila Mwenyezi Mungu saumu imempa taathar. Hata Allah saumu imempa athar, akasema as-saumu li wa ana ajzi'u bi, hii saumu ni yangu. Na kwa nini aseme ni yake? Kwa nini? Kwa sababu japo unafunga wewe, anahesabia ataipata, kwa sababu ni ibada, haibebi ria wala sifa ndani yake. Waweza ukaenda hija kujionyesha, waenda kusali kujionyesha, Waenda ukatoa zaka ukajionyesha, lakini hata siku moja ushinde na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, unamuonesha mtu. Hii inawezekana Sheikh? La hasha wakalla. Ibada ya saum haingii ria, ibada ya saum haina kujionesha, kwa sababu ni ibada mzito. Na kama unataka kuwaonesha watu haitwi saumu, utajificha pahala utakula. Ndio maana saumu hakikiyu, saumu ya hakika inazalisha takwa, sabra, amana. Inaleta uaminifu, inaleta uvumilivu, sawa, na inaleta uchamungu. Kwa hiyo huu mwezi huu ni mwezi adhim sana, ni mwezi ambao umekuja kutuonesha kitu kidogo tu ndani ya Ramadhani, kwa sababu as-saumu haqiqiyu, saumu ambayo ina uhakika, basi jambo la mwanzo kabisa moyo unalainika, saumu ambayo ina uhakika. Kwa hiyo hivi sasa ndani ya Ramadhani tuko tayari kufanya chochote. Tumeacha maasi, tunasali sala tano, tunasali tarawehe, tunasali qiyamu layl, tunasoma Qur'an. Sasa Ramadhani ni chuo, imekuja kukuonesha tu kwamba wewe hivi sasa unajitolea sadaka. Akipita shekhe lazima uchangie. Ramadhani imekuja kukukumbusha hata nje ya Ramadhani, miezi mingine we ni mtoaji mzuri wa sadaka, endelea hivyo. Hivi sasa sala tano hazikushindi. Ramadhani inakuambia hata ile miezi mingine unatafuta riziki kama Ramadhani, lakini leo unaacha mambo kwa ajili ya sala, unakuja msikitini, na miezi mingine riziki ni ile ile tu, unaweza ukasali sala tano. Ramadhani imekuja kukuonesha ikiwa sasa hivi unafungua msaafu unasoma, hata miezi mingine una uwezo wa kufanya dhikiri, una uwezo wa kusoma Qur'ani, una uwezo wa kufunga Jumatatu na Alhamisi. Kwa hiyo Ramadhani imekuja kutuonesha tu. Kwa hiyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ar-ramadhana ila ar-ramadhan kafaratu lima bainahuma in ijtunibatil kabair. Ramadhani hii mpaka Ramadhani nyingine itakuwa ni kifutio cha madhambi kama utajiepusha na yale madhambi mazito mazito, utahesabika upo ndani ya Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani ilivyokuwa muhimu, angalia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama una mzee wako na baba yako akafa hakutimiza saumu, fasama waliyuhu, umlipie, alipiwe na ndugu yake, kuonesha hii ni ibada nzito sana. Sasa hii si ibada ya kuhesabu masiku, bali hii ni ibada ya kujitahidi. Na miongoni mwa vitu vya kujitahidi, salatu tarawih. Tarawehe, msikiti wako wanaoswali kama wanasali rakaa 8, basi jitahidi umalize pamoja na imamu. Kama wanasali rakaa 20 pamoja na 20 na zile tatu za witri kwa 23, basi jitahidi umalize pamoja na imamu, kwa sababu Mtume anasema man qama tarawih, atakayesimama kusali sala ya tarawih akamaliza na imamu, anaandikiwa amesali qiyamul layl. Kwa hiyo jitahidi, sio ukisali rakaa mbili ushaondoka, sio kumi la mwanzo umesali, kumi la mwisho umepotea. Ng'ang'ania. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban. Kuna mambo zaidi ya 20 ukiyataja utakesha, yanayosababisha kufutiwa madhambi. Yani Ramadhani, hadithi ya mwanzo inasema atakayesimama ndani ya Ramadhani sala hizo kwa imani na akawa anatarajia Mungu atamlipa, anafutiwa madhambi yake. Lakini mansama Ramadhan, atakayefunga Ramadhani kwa imani, Mungu atamfutia madhambi yake. Lakini mbali ya hivyo, kuna malaika hamalatul arshi, basi husimamisha tasbihi kumsabihi Allah, wa yastaghfir li ummati Muhammad, wanaletea maghfira ummati Muhammad. Kwa hiyo hii Ramadhani ni sababu ya kufuta kabisa madhambi, madhambi, madhambi. Kwa umuhimu wake sasa, ndio hapo Jibril alayhi salam akipanda kwenye ngazi akisema maneno yafuatayo. Hakutaja miezi mingine Ramadhani. Man adraka abawaihi, atakayepata wazazi wake wawili wakaondoka akashindwa kupata radhi zao, Amedondokea pua, sawa, amehasirika, amelaanika. Kul amin, Mtume akasema amin. Kisha akasema tena raghima rajulu anfu mri'in, tena thumma raghima. Pia mwingine aliodhalilika ni yule ambaye atakayepata Ramadhani kisha asisamehewe madhambi. Mambo matatu haya yameelezwa ndani yake, ikatajwa na Ramadhani. Angalizo la mwisho, bila shaka leo kumi la mwanzo tushalimaliza. Sasa tunaingia ngwe ya pili, kumi la maghfira. Kumi la rahma tushalimaliza, tunaingia kumi la maghfira. Tukazane, tusali, tuzidi spidi, ongeza. Lakini tukiingia kumi la tatu, ili kumi la tatu lina mambo mengi kidogo. Jambo la mwanzo, kuna Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kuna mwezi 29 au mwezi 27 au mwezi 25, awatiri al-akhir, zile kumi za mwisho za witri, ndani yake kuna usiku mzito sana wa Lailatul Qadr, ambao huu usiku thamani yake ni sawa na miaka 86 na miaka 83 na miezi 6 na siku za kuhesabu. Lailatul Qadr moja miezi 1000, ukipiga mahesabu takriban miaka 83 na miezi 6. Miongoni mwa kheri za mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatanua umri. Kwa sababu umri wetu sisi miaka 60, miaka 70, ni wachache watakaofika mbali, lakini katika umri wa miaka 70 kama Allah atakupa ukazipata Lailatul Qadri 45 tu, wewe utakuwa umeishi umri mdogo mbele ya macho ya watu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hesabu zako utakuwa una miaka mingi sana ukitenda ibada. Kwa hiyo ule usiku ule, mtu mmoja nasema hivi, akisoma Qur'ani herufi moja thawabu 10. Ibrahim Nakha'i anasema sajdatan fi Ramadhani bi alfi sajda, ukisali sijda moja tu ndani ya Ramadhani, hizo ni sijda 1000 zinahesabika. Tasbihatin fi Ramadhani bi alfi tasbiha, ukisema tu subhanallah tasbihi moja tu ndani ya Ramadhani inahesabika ni 1000. Wa rak'atan fi Ramadhani, rakaa moja, rukuu moja, itidali moja ndani ya Ramadhani, Ibrahim Nakha'i anasema idadi yake mara alfu mara alfu mara alfu. Mwenyezi Mungu ameisharifisha sana mwezi huu wa Ramadhani. Ni mwezi wa kujaza makapu yetu, ni mwezi wa kuchuma. Kwa hiyo ndani ya Lailatul Qadr inazidi zaidi ndani ya Ramadhani. Hizi siku za kawaida Ramadhani unapata, lakini ndani ya Lailatul Qadr utakachokifanya kinahesabika ni ibada ya miaka 1000. Kwa hiyo ukisoma Qur'ani unahesabika mara 1000 miaka yake. Ukifanya hivi, kwa hiyo ile Lailatul Qadr hatutakiwi kabisa kuikosa. Na mimi nitoe angalizo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua Lailatul Qadr itakuwa lini, alikuwa anajua na akaja kutuambia, lakini akakutana na masahaba vijana, ugomvi kidogo, akasuluhisha, akawaambia, unaona nuksi ya ugomvi, nimekuja na jambo la maana kabisa, lakini tayari mshasababisha nshasa haulishwa. Nilikuwa nataka nikuambieni witri lini, lakini sasa tafuteni katika witri za siku za mwisho, kumi la mwisho. Na Allah katika huu umma ameficha mambo hayo matatu: saatu istijaba, kamficha walii, kaficha Lailatul Qadr, ili tukazane. Sasa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ilidondokea, maana ina dalili zake, ina ishara, ishadondokea 29, 27, 25. Kwa hiyo si kwamba kila siku itakuwa 27 peke yake. Kwa hiyo kinachotakiwa siku zote tujihimize. Sasa yeye mwenyewe fa idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, ilikuwa ikiingia kumi la mwisho akifanya mambo matatu, nasi tuyafanye. La mwanzo, shadda almizar, anafunga mkaja, anafunga kibwebwe, anakazana.
Wa aiqadha ahla, si peke yake, mpaka kitoto kidogo kinaamshwa, amka. Wa ahya laila, kisha anahuisha usiku kwa kutenda ibada. Hili tusilikose, ili kusudi hatuwezi kujua mwakani tutaipata tena Ramadhani. La mwisho, kuna sala pengine hatujai kulitekeleza maishani mwetu, i'tikaf. Kuna i'tikaf ya Ramadhani. I'tikaf ya Ramadhani katika ili kumi la mwisho. Hii i'tikaf ya Ramadhani si kukesha usiku, hii ni kuingia total msikitini bila kutoka. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam i'tikafu hii alikuwa anaanza baada ya kusali alfajiri. Alikuwa akisali alfajiri anakaa mu'takifan na hatoki. Tamamu, eh? Hatoki mpaka Saida Aisha asema kana Rasul la yudkhil ra'sahu fa urajiluhu. Mtume akiwa amefanya itikafu, kwa sababu msikiti wake na nyumba yake ukuta vinategemeana, siku kadhaa akiwa itikafu nywele zake zikawa timtim, hakutoka. Akaingiza tu kichwa chake dirishani, akamwambia Mama Aisha, njoo nichane mke wangu, hajatoka. Kwa hiyo Saida Aisha asema sunna lilmu'takif, ni sunna kwa anayefanya itikafu alla yauda almaridha, hata kama kuna mgonjwa anaumwa asiende kumtembelea, wala yashhadu aljanaza, asiende mazikoni, wala yuqabil wala yubashir, asibusu mke akiwa itikafu, wala asimkumbatie, wala yakhruju li ayi haja, asitoke kwa lolote, labda kitakachomtoa dharura kweli kweli, hakuna jinsi. Na ina fadhila kubwa. Na hii itikafu si kila msikiti, hii usawa wake ni fi masjid aljamia, inakaliwa kila msikiti unaoswaliwa swala ya Ijumaa, ile misikiti mikubwa, sio ile midogo midogo ya vichochoroni. Basi mwaka huu tuazimie, ndugu zanguni, kwamba kumi hili la mwisho weka taratibu zako katika ili kumi la pili, kwamba insha Allah mwaka huu na mimi nitulizane nifanye itikafu. Yani wewe ukitoka unaenda kuswali Idi, na ukitoka unaenda kuswali Idi, na hapo hapo, kwa sababu siku zinaisha, zakatul fitr. Zakatul fitr tuandae mapema. Tokea ile saumu ya mwanzo waweza ukatoa, lakini ukitoa zile siku za mwisho ni vizuri zakatul fitr. Kila alokuwa nyumbani kwako mtolee pia zakatul fitr. Na siku ya Idi tujiandae kwenda kufurahi. Siku hiyo imekatazwa kukasirika kasirika, ni siku kubwa, ni siku ina kheri. Kwa machache hayo, inshallah khair, tukazaneni, tumombe Allah tuwafikie na sisi tuzidi kujaa misikitini, tusikilize darsa kubwa zaidi. La mwisho, ukisoma zile aya za saumu mwisho mwisho, kuna aya zimepachikwa na Allah, hazikutaja hata mambo ya saumu, na ukizitizama kwa macho unaona kama hazina ishu za saumu. Zinasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja kuhusiana na mimi siko mbali, nipo karibu. Unafanya nini? Ujibu da'wata da'i idha da'an, kazi yangu kukubali maombi ya wanaoniomba. Hizi nazo ni za saumu pia, kwa sababu thalathatun la turaddu da'watuhum, kuna watu watatu dua zao hazirudi nyuma. Miongoni mwao as-saimu hatta yafturu, alofunga mpaka wakati wa kuftari, japo moja ya dua zake zinakubalika. Sasa Allah alikuwa fundi wa kuelezea jambo, kakuelezea fadhila za Ramadhani, akaona asipite hivi hivi, akukumbushe uombe. Na wewe una mambo mengi sana hapa ya kuomba. Kuna watu wana kesi mahakamani haziishi, kuna watu wamepeana talaka, kuna watu wana mayatima, kuna watu kazi. Wewe Dar es Salaam hapa mwaka wa 5 natembeza CV zako tu, hasadi zimekujaa, nuksi zimekujaa, vijicho vimekujaa, uchawi umekujaa, miguu yote imejaa ganzi, vitu vinatembea mwilini. Huu ndio mwezi wa kuomba sasa. Wallahi hatujajua sisi, lakini huu mwezi huu Tuna uwezo wa kutibu mambo mengi sana. Mimi naamini kwa sharafa ya mwezi huu kuna majini hawaondoki mpaka mtu akasomewe ruqya, lakini kwa rehema za mwezi huu mtu anaweza akafanya adhkari na dua mwenyewe akapona kabisa. Waweza ukachukua maji tu ukayasomea sura, hata Suratul Fatiha. Uzito wa Suratul Fatiha unaijua, nazalat maaha 80,000 malak, imeshushwa na malaika 80,000. Ukaipiga kwa nia ya kupona maradhi, unapoa. Shifa likulli daa. Kwa hiyo tuna mengi sisi. Kuna watu wake zao hawapati uzazi mpaka wanakufuru, mpaka wanaenda kwa washirikina. Hichi ndio kipindi cha kuomba. Unataka nini? Omba. Unataka usafiri, muombe Mungu. Unataka nyumba, muombe Mungu. Unataka mali, muombe Mungu. Hichi ndio kipindi chenyewe. Unataka elimu, muombe Mungu. Kuna vichwa vimestopika, mtu kila akisoma aya mbili hawezi kuongeza ya tatu. Hichi ndio kipindi Mungu. Muone Abahir radhiallahu ta'ala, Abu Huraira kamwambia Mtume, niombee, mimi siwezi kuhifadhi, nikisikia vinaondoka. Mtume kamwombea, anasema tokea siku hiyo sijasahau tena. Hizi fahamu nazo tunaweza tukazitibu. Kusahau sahau tunaweza tukakutibu. Macho tunaweza tukayatibu kupitia Ramadhani. Sasa nikuulize, toka Ramadhani imeingia, kweli umetekeleza kila kitu? Nisikilize, Ramadhani imeingia, umekubali kufunga. Siku nyingine umepitiwa daku ujala, unaamka kwa kupepesuka, na pengine una miaka 60 lakini huachii. Na mwingine ana madonda ya tumbo yanawaka moto lakini haachi. Sala unasali, sadaka unatoa, yote umeshakubali kutii. Nafsi yako umejiombea nini sasa? Hatotokea mtu aje akuombee, kwa sababu wewe ndo unajua una nini. Sasa umepewa fursa. Mfano ili kumi linaloisha, kumi la rahma, kila dakika moja Mwenyezi Mungu anamiminisha rehema zake kwa waja 70,000. Jana nilikuwa msikiti wa Mtunyungu nikitoa darsa, nikaiona hadithi ya Mtume ikisema katika Riyadhu Salihina, inna Allaha yauma khalaqa samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu siku aliumba mbingu na ardhi ameumba rehema zake, au hizi rehema za Mungu ziko 100, ziko rahma 100. Rehma moja Mwenyezi Mungu kaitoa kaileta duniani. Kisha Mtume akasema kwa rehema hii yatarahamu alkhalaiq, kwa rehema hii ndo unaona viumbe wanahurumiana. Kwa rehema hii Mtume anasema ndo unaona alwahshi, mnyama pori ananyanyua kwato lake asimkanyage mtoto wake. Kwa rehema hii Mtume anasema unamuona mzazi anamhurumia mtoto wake, anampa maziwa, anambembeleza. Kwa rehema hii viumbe wanahurumiana. Rehema moja hii. Na hii rehema kila mmoja kaekewa. Hujai kumwona mtu akakutoa machozi, unamsikitikia, roho inakuuma mpaka unasema ah, ningekuwa na uwezo ningemsaidia, ameniumiza sana. Hujai kuona klipu fulani kwenye mitandao pengine inaonesha mlemavu au mtu alofanyiwa ukatili au mtu ambaye hana macho anaeleza hali yake, wewe unatizama video tu lakini unalia. Hujai kuona kitu hicho? Mimi siku moja niliona kipindi katika YouTube. Kipindi hichi nilimuona nyani ngedere. Yule ngedere kakukuruka, kafanywa target na simba. Nyani mkubwa kashauawa, kashikwa shingo yake. Sasa simba ndo anakwenda kumtafuna. Lakini yule ngedere ana kitoto kidogo. Kile kitoto hata kijui kinaendelea nini, kimemkumbatia mama yake, wanaenda wote kwa pamoja. Nilisikia huruma kubwa sana, nikaona machozi yanatiririka, nasema ya Rabbi, huruma gani hii? Maskini kamkumbatia mama yake, anajua mchezo, kumbe mama kishauawa, hajui. Nasema ningekuwa mimi Mola mwingi wa rehema, pengine ningeambia simba mwache huyu akamlee mwanae.
Hii rehma ni ile moja tu ndio inasababisha kuhurumiana. Umeelewa sawa sawa? Sasa hii rehma Mwenyezi Mungu ameziweka rehma 99 kesho akhera ili atuhurumie sisi wote. Sasa hichi kipindi ile rehma yake moja inazidi. Maana hii rehma si ndogo, usije ukasema sasa rehema hiyo imeingia kwa Sheikh Othman, imeingia kwa imamu. Mtume anasema katika hizo rehema, rehema moja ukubwa wake baina ya mbingu na ardhi. Rehema moja ukubwa wake baina samaa wal ardh, rehema moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile ile rehema moja inazidi kipindi hichi, ina maana Mwenyezi Mungu anatuonea huruma sana. Japo tumeambiwa siku ya Kiyama kutakuwa na machafuko, lakini kuna watu Mungu atasamehe bure bure. Mpaka nikaiona hadithi moja ikanishangaza, asema atakayeshuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na akashuhudia hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja na mjumbe wake, na akashuhudia Nabii Isa ni mja wa Allah na neno lake Allah limewekwa kwa Maryam na yeye ni ruhullah. Akishuhudia hivyo, kisha Mtume akaongeza na akawa asimshirikishe Allah, basi haki ya Mwenyezi Mungu mtu huyu ni kumtia peponi. Hazikutajwa ibadati zingine, hivyo tu. Alikuwa anasimuliwa Muadh, akaambia ala ubashiru nasi ya Rasulullah, niwaambie watu waanze kufurahi, yani mambo haya tu peponi. Mtume sema wala yatakilun, Mtume ambia usiwaambie, watabweteka, watabweteka tu. Kumbe hivi tu watamini mtu wa peponi, watabweteka. Hii yote imekuja katika babu raja, mlango wa matumaini na kutaraji rehma zake Allah. Sasa kipindi hichi ukisikia maana ya baby, baby watu wanaitana baby. Tafsiri yake kwa Kiingereza baby ni kubembeleza, sawa, ni kujibebisha, kujibembeleza. Kwa hiyo kipindi hichi jibebishe kwa Allah. Allah yuko karibu sana na waja, huruma zake zina athari kubwa. Kwa hiyo ukimtajia tu Mungu, Mwenyezi Mungu, angalia mimi naumwa siponi, Mwenyezi Mungu anakusikiliza haraka sana kipindi hichi. Mwenyezi Mungu, maisha magumu. La mwisho, wako watu wengi kila ikifika Ramadhani ndo kipindi cha kufungua maisha ya mwaka mzima, yaani watu wanaisubiri Ramadhani, na ndio maana wanawachuoni wanasema si ilianza Rajab kisha Shaaban kisha Ramadhani. Walikuwa wakisema Rajabun shahrul mazraa au shahru zira. Tuko wapi sisi? Wanasema Rajab ni mwezi wa kupanda, tulikuwa tukipanda Rajab. Wa Shaaban shahru as-siqaya, yani sakyul ma. Mwezi wa Shaabani ilikuwa ndo mwezi wa kupalilia na kumwagia maji. Wa Ramadhan, lakini Ramadhani ndo mwezi wa kuvuna. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri mapema hiyo Ramadhani ije wavune. Mwenye kuvuna hidaya atavuna hidaya, mwenye kuvuna elimu atavuna elimu. Mwaka jana, mwaka juzi na mwaka wa mtondogoo, kila ikija Ramadhani nilikuwa nikimuomba Mungu maisha, alhamdulillah amenipa, si haba, wallahi wa billahi wa rabbul Kaaba. Sasa na wewe tahawal, badilisha system nzima kwamba Ramadhani ndio hii, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajileta karibu na waja. Nataka insha Allah mwaka huu tembelee gari, niwe na nyumba yangu, pate elimu, nizidi ucha Mungu, nisitoke nje ya mstari, niende Maka, nitoe zaka, nihiji, nifanye kadha wa kadha. Yote haya Allah anakupa kwa sababu upo kwenye ibada ameita yake, na mwenyewe anasema wa ana ajziu bihi, hata malipo kakufichia, kwa sababu ni kitu cha siri, ni kitu kikubwa. Zaka nani asojua thawabu zake? Wewe ukisoma Qur'ani hujui unapata nini? Fadhila za sala tunajua, fadhila za hija tunajua, lakini Mwenyezi Mungu alichelea. Angekutajia malipo yake ungechanganyikiwa, ungepasuka moyo, ungedata. Isipokuwa tumepewa dini kubwa la ajabu, shahr Ramadhan. Baada ya kuyasema haya, ni kuzomee Uking'ang'ania ufukara we mwenyewe, ukitaka kurudi kwenye maasi we mwenyewe, lakini vitu vyote unaweza ukaviblock kabla ya kuisha Ramadhani. Tunamwomba Allah kwa hisani yake mwakani tena atuletee Ramadhani na tuwe hai. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.